Akataja hapa kitu cha kwanza ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Nun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamweleza mtume wake kwa kumwamrisha, wala tuti' kulla halafin, na wala usimtii, kwa maana usimsikilize, kulla halafin, kila anayekuja akawa na hapa hapa sana, wallahi ujue, wallahi nikwambie kitu, wallahi. Mwenyezi Mungu anamwambia jitu la namna hiyo usilisikilize. Huyo muongo anatafuta sapoti ya kiapo kuhalalisha na kulipa nguvu lile analotaka kulisema. Neno la ukweli wala halihitaji mkazo wa kiapo. Sawa sawa? Yaani ukweli unapozungumzwa wenyewe ule ukweli unabeba nguvu ya kushawishi, wala hauhitaji kukaziwa na viapo. Sawa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, wala tuti, na wala usitii. Wanasema wanachuoni, wala tuti ala tasma, yani usisikilize kula halaf, kila ambaye anaapaapa sana, mahin, ambaye ni dhaifu, ya? Ni dhaifu. Kwa hiyo anatafuta kiapo kimpe nguvu katika kile anachokizungumza. Ndio walivyozungumza wanachuoni. Dhaifu, wengine wakasema kadhab, ni mtu muongo. Kwa hiyo katika jamii muonekano wake anajulikana hakubaliki. Sasa anatafuta nguvu ambayo ni jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala ili libebe yale anayoyasema, ambayo nayo pia ni uongo bado. Wala tuti kulla halafin mahin hammazin, mtu ambaye ana sifa ya usengenyi, anataja kasoro za watu, yani anakula kiapo ili kile kiapo kiwe ufunguo wa kuanza kutaja mapungufu ya mtu. Wallahi, yani leo nimeona jambo leo nikikwambia huwezi kuamini. Sasa kama siwezi kuamini unaniambia nini? Hata ukisema wallahi, madhali ukiniambia siwezi kuamini, sitaamini tu. Ukimwona mtu anaanza hivyo tumwambie bwana, sikiliza bwana, yani mimi sitakuamini. Sawa? Kwa hiyo wala usiniambie. Hamazin, mwenye kutaja aibu za watu, kasoro za watu kwa lengo la usengenyi. Mashaim binamim, mwenye kutembea sana au kathirul mashi, yani nyendo zake nyingi zipo katika kufitinisha watu. Yani unaweza ukasikia neno kwa watu 6, 7, 8. Bwana, umesikia kwa nani? Kaniwe Bwana Juma. Utakutana na mtu mwingine, bwana nasikia kuna hiki, kakwambia nani? Kaniambia Bwana Juma. Kwamba ndio bwana katembea kote huku anaenda kusambaza jambo hili. Mashain binamim, ambaye nyendo zake nyingi zimekuwa katika kueneza ufitini. Yote haya aliyoyataja hapa Mwenyezi Mungu, yote yanabeba dhambi. Mtu kuwa halafu mwapaji apaji sana ni dhambi haram. Mtu kuwa mughtab hamaz haram. Kuwa mashaim binamim, unaeneza ufitini kwa watu, yote haya ni haram. Na Muislamu hatakiwi kuwa na sifa hizo. Mwenyezi Mungu atulinde na sifa hizo mbaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuweze kuangamua watu wa namna hiyo na kuwazuia, na wala tusiwape masikio yetu kuendelea kusikiliza kile wanachokizungumza kwa maslaha ya jamii yetu na maslaha ya mahusiano yetu katika jamii. Waqala ta'ala, akasema tena Mwenyezi Mungu aliye mtukufu, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, kwamba mwanadamu ajue, Muislamu ajue kwamba hatamki lolote katika anayoyatamka, hatamki chochote katika maneno, illa ladaihi raqibun atid, isipokuwa mbele yake ana malaika wawili. Mmoja ana kazi ya kuandika likiwa jambo jema, na mwingine ana kazi ya kuandika Likiwa jambo baya. Kwa mwanadamu asijisahau, wewe Muislamu usijisahau ukajikuta unatoka unaenda kupeleka ufitini kwa watu ukidhani mko wawili wewe na huyo tu unayemwelezea ufitini wako. Jua kuna malaika wanaandika hayo. Sawa, eh? Jitambue hivyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaghafilika na mwanadamu hata sekunde moja, hata sekunde moja. Kila sekunde inayopita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachukua matukio ya mwanadamu. Sawa, eh? Haipiti ha? Hata sekunde haipiti, dakika haikipiti chochote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekihifadhi na kukiandika. Ndio maana akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Mujadila, ahsahu Allahu wa nasuhu, Mwenyezi Mungu anahifadhi, anayarekodi yote mnayoyafanya na nyinyi wenyewe mtakuwa mmeyasahau. Kwa hiyo hili la kufitini watu pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakachokizungumza anakiandika, anakirekodi, na ataenda kumwadhibu kila anayeeneza ufitini kwa watu. Mwenyezi Mungu atulinde na haya. Wa an Hudhaifah ibn al-Yamani radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yadkhulu al-jannata namam, muttafaqun alayhi. Hadithi hii mashuhur ni hadithi iliyopokewa na Sayyidina Hudhaifa radhiyallahu ta'ala anhu. Na Sayyidina Hudhaifa kama inavyotambulika ni katika masahaba wakubwa wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa sahibul kitman au sahib sunduku sirri nabi, kama wanavyosema ndiyo sanduku la siri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Hudhaifa radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yadkhulul jannata namamun, kamwe hatoingia peponi namam, mfitinishi. La yadkhulul jannata namam, hatoingia katika pepo ya Allah mtu ambaye ana sifa ya uchonganishi, hata kama ataswali, hata kama atafunga, aswali usiku kucha, awe anafunga kila siku, lakini akiwa na sifa ya ufitini, anachonganisha hawa na hawa, anavuruga nyumba za watu, anawaachisha watu katika mahusiano yao ya ndoa. Mtu wa namna hiyo, Mtume anasema hawezi kuingia peponi, hawezi kuingia peponi. Kwa nini? Kwa sababu peponi wanaingia watu wacha Mungu, na mcha Mungu ni yule ambaye khashia qalbuhu, moyo wake umepatwa na unyenyekevu na akajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Na mtu ambaye ni khashi, ana unyenyekevu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tabia ya moyo ukinyenyekea kikweli katika dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi viungo vyote kuanzia macho, masikio, mdomo, mkono, miguu, vyote vinanyenyekea. Tumeelewana? Vyote vinanyenyekea. Ndio maana inasemwa katika baadhi ya riwaya, lau khashi'a hadha la khashi'at jawarihuhu, lau mwanadamu angekuwa ni mnyenyekevu wa kweli, basi bila shaka na viungo vyake vyote vitanyenyekea vyote. Kwamba moyo wa mwanadamu ukijikita hasa kwa unyenyekevu, akamtambua Mwenyezi Mungu kiukweli na akaamua kumwogopa Mwenyezi Mungu kiukweli, basi mkono wake hautosita kufanya unyenyekevu na wenyewe, miguu yake kadhalika, mdomo vile vile, macho na masikio, vyote vitajisalimisha na vitanyenyekea. Kwa hiyo havitoingia katika maasi. Tunaelewana, eh? Lakini ukiona mikono na miguu, mdomo na macho na masikio Vinashindwa kuusapoti moyo katika hiko kinachoitwa unyenyekevu. Jua huyo mtu anachokifanya hakijatuka, hakijafikia katika ile daraja yenyewe. Ndio maana imepokewa katika baadhi ya athar kwamba ukiona mtu anaswali sana, anaswali sana, alafu swala yake hiyo haimkatazi kuzini, haimkatazi kuiba, haimkatazi kusengenya, haimkatazi kufitinisha watu, fala tuzidhu inda Allahi illa bu'dan, hiyo sala haimuongezei chochote mbele ya Allah isipokuwa kumweka mbali zaidi na rehma za Allah. Na hiyo ni jambo baya sana, Mwenyezi Mungu atustiri nalo. Kwa hiyo ukiona unafanya matendo alafu hayatoi assist katika moyo wako, maana kuna watu wa mpira wanajua kwamba swala inashindwa kutoa assist katika viungo, kwamba yani wewe viungo vinashindwa kupata matokeo, vinashindwa kuusapoti moyo kwamba huyu anaswali, kwamba unafunga au unaswali alafu wewe mfitinishi mkubwa. Sasa hii swala yake bwana imeshindwa kumpa ushirikiano, yani imeshindwa kuuzuia mdomo wake kufitini. Maana hiyo swala haikuswaliwa hiyo. Tumeelewana eh? Tumuombe Mwenyezi Mungu atustiri, maana huo ni mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo tuingie katika unyenyekevu wa moja kwa moja. Tukinyenyekea, nafsi zikinyenyekea, tukiingia katika ibada hizi, basi matokeo ya hizi ibada yaonekane katika mienendo yetu yote kwa ujumla. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, kwamba sala ifanye hiyo kazi na ibada zifanye hiyo kazi. Zisipofanya basi bado iko tunachokifanya hakijawa sahihi na hakijakubalika. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo akasema namna hiyo, la yadkhulul jannata namam, hatoingia peponi mtu mfitinishaji, mchonganishi, hatoingia peponi. Hata akiswali, hata akifunga na akiswali, swala na funga zake zitamzuia kufanya haya. Akiwa bado anayafanya haya, basi swala yake na funga yake haitomsaidia kuingia katika pepo muda wa kuwa viungo vyake vinamkhini. Sawa?